Hallelujah. So before she goes, kumbuka tunatoka kuwa na wiki mzima ya kuomba na kufunga. So at least just because Mungu amenipatia ile neno, ile sio teaching about praying and fasting. That is what I wanted us to talk about. But there is something that the Holy Spirit wanted me to put in your heart today. So I just want her to use only 5 minutes to at least say something concerning the prayer week that we have been having in Jesus' name.
Praise be to the living God. Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Praise be to the living God.
Abooluganda n'oluganda mugenda kuluyiga.
You are going to learn even Luganda.
We have to know every language here.
Yeah, tunafaa tuelewe kila lugha yote.
Tubadde mu wiiki ya kusaba n'okusiiba.
We have been in the week of praying and fasting.
Twebaza Katonda.
We thank God for that.
Ate okusaba n'okusiiba
Remember, praying and fasting.
kye kisumuluzo ekisembayo.
That is the last key.
Bw'oba osabye ng'okooye, teekamu okusiiba.
If you have prayed and you're like, I'm tired, you just add fasting.
Ogenda kulaba ebintu bye byeserengesa byokka.
You're going to just see things just coming, running towards you.
Ebintu bigenda kweserengesa.
Things are just going to come to you.
Bw'oba oyagala mwana agenda kujja.
If you have been praying for the child, the child is going to come.
Bw'oba oyagala ssente zigenda kujja.
If you have been looking for money, money is going to come.
Bw'oba oyagala mukazi agenda kujja.
Maybe you have been single looking for a wife, she's going to come.
Naye ng'ebyo byonna bimaze otuukawo,
But after all these things has come, what next?
ki ekiddako? Bayibuli egamba nti ekyobugagga kyo gye kiri,
This is what the Bible says. That where your treasure is, that is where your heart also.
omutima gwo naye gye gubeera. Ekitegeeza tuba nga tusabye tusiibye,
That means when you have prayed and fasted,
Katonda amaze otuwa buli kimu.
let's assume God has given us everything.
Tulina okukozesa ebintu Katonda by'atuwadde
We need to use everything that God has given unto us
okuba nga tukolera empeera y'omu ggulu.
to see that we work for our heavenly reward.
Olw'ebiseera sijja kwogera bingi,
Just because of time, I will not talk too much.
kansooke mbabbireko ebibuuzo.
Let me just I give you just stick for your exams.
Topiki yaffe eya leero
The topic of today
gamba nti use a blessing
inasema tumia baraka
to work for your heavenly reward.
uweze kufanyia hiyo reward ya mbinguni.
May God bless you.
May God bless you. Situmchangie makofi. Hallelujah. Amen. Yeah, that is I'm telling you. I was taught vile nilikuwa nakomea ndani ya wokovu, inside this salvation. This is what they told me. This is an advice. Always in life, surround yourself with quality people. If you want to overcome this world, let it be in your marriage, let it be in your workplace, let it be at your home. Surround yourself with quality people. The world will not defeat you. Hata kama wewe mwenyewe umeshindika, lakini watu wenye umeweka karibu na wewe. Even Jesus had them. He carried the cross when he was very tired because he had surrounded himself with quality people. Jesus being God. There is someone who said, Jesus, wacha nikusaidie. Someone helping God to carry the cross. Wewe nani anakusaidia kubeba msalabani yako? Ama watu wote umezungusha watu wale wanaongea takataka. They are failures in life. Those are the people that you have surrounded yourself with. How will you overcome the world? So I thank God nilimpata kama ana kitu ile anything that she knew. It was a battle to be with her. Said I will learn. Nataka nikuwe a student. And let me tell you, just because now Swahili, Tunajaribu kumuingiza ile Kiswahili so that she can stand here alone. Vile naweza kusimama hapa hata kama siwezi kutumia Kiswahili saa yote, na najua at least naweza kusimama hapa bila mtu kunisaidia. So she's still on that way. By the end of this year, that year, she will be able to stand here and do something. Hallelujah. So you can be seated in Jesus' name. Amen. So inaitwa Ben Mwesigwa, vile nilikuwa nimeshawaambia. Nataka kuanza na hii. Brothers and sisters of LCC, let me tell you the truth. There is a gospel that I preached last week on my platform, but it says that living a purposeful life. You need to live a purposeful life. That is what I've been talking about last week on my platform. Kama unaelewa mahali unaenda, hii itakusaidia kujua ni tools gani unafaa utumie. Na sasa mtu sasa mimi kama nakupata, when I want to make you my friend, there are certain things that I first do, and that is the research. I do the research to discover who you are. Unajua watu wengi tunaweza kuwa sasa vile tuko hapa kanisa, as we have come here, it is very difficult to understand that this person is not good, ama this person is good, because all of us, we are equal. But if you want to understand people well, go where they are working from. Go and just sit beside their neighbors. Just look unto those people. If not that, just go on the page. I always find pages of people, WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok. When I want to understand the person that I'm dealing with, I enter into that inbox, I roll. Everything that I see there, I know this is the person that I'm supposed to deal with. So, living a purposeful life, it helps you to know how to speak, to know how to do things, to know how to look for the quality friends when you know where you're going. That is what I've been talking about last week. Now, one of the things that I can see here in LCC, that truly there are people here, some of us, we are not serious with God. Because you cannot tell me, unless maybe the elders, Papa, because I did the investigation, I found that at times unaweza kuja, unafikiria waiko, kumbe wako chini na wanatushughulikia. That means they are on church, they are planning for us. But you, on Sunday, inafika saa 1, inafika saa 2, inafika saa 3, inafika saa 4, inafika saa 5, na hata hapa tunatoka saa 7. Najua sasa natoka kuingia hapa saa 6 na 20. So far I've used almost like 25 minutes, I've not preached. Now what do you expect me to preach? Because now when I say that I borrow 20 minutes also this way, utaanza kuangalia kwa saa, unatoka uende. So you tell me, mother, you tell me, my brother, when are you going to grow? When? Unataka tu the time of praising and worship. These are concerning the word. You just shoot. Umeenda, you want to see the time. Some of us, we have reached at that level of hata kama nime miss everything, but I don't want to miss the word. And that's the reason why you see that I'm sharpened myself.
I did this 10, 12, 13 years ago. And when God saw that I have the information, He took me on different radio stations. Brethren, let me tell you, kwenda kwa radio station, the radio deals with information, the entertainment and educating. These are the three things concerning the media, the radio station. Wawezi kupatia kazi kwa radio station kama una hii three: entertainment, information and educating people. Because you're putting information into people. We are teaching people what they are supposed to go and light the world. And this is also the same way the church. Sasa unataka kuimba, kufanya hizi mashughuli zingine, but the word, you want to give it just 10, 20 minutes. How are you going to understand things? So I'm here to say, please, nawaomba, let's come early. I told even her, my wife, wajua hata akuja hapa saa 2 ama saa 2:30 hiyo. I don't want to offend her. But I told her by saa 1 nataka niende kwa church. Hata kama hakuna mtu, mimi nataka nikuje niketi hapa in the presence of my Father. This is me. And you need to also be like that. That one is going to make even other visitors to have that warmth of this church. Let me leave that. So I'm talking to people who are holding me. Nyinyi ndio mumenibeba. Na mmebeba Beni amebeba nini? Kitu ya kwanza kama sijaingia kwa hiyo topic, mke wangu ile yenye amesema use a blessing to work for your heavenly reward. Niko na kitu nimebeba ndani yangu wazee. Kanisa ama mwili wa Kristo. Mimi ni mtu yenye nasoma Biblia. Biblia tunafata Yesu. Yesu alikuwa 100 Mungu na alikuwa 100 mwanadamu. All of us knows that. Kwa juu ya nini Yesu alikuja ulimwengu kama amevaa hii mwili? Hii ndio kitu inasumbua watu wa Islamu. Yesu alikuja hapa, yani aweze kuwa mfano between you and me. Alikuwa anataka tumuangalie vile mwanadamu ule ameokoka, ule anaongea kuongozwa na mbinguni, vile unafaa kuwa kama unaishi hapa dunia. Biblia inasema iko time zingine alianza kuhubiri ile injili ilikuwanga rahisi na alikuwa na wa disciples wengi. Biblia inasema the time came vile alianza kuona kama hii sasa watu wamezoea kukuja kwake, wamezoea kukuja. Walikuwa wanafikiria atakuwa kama anaongea vile alikuwa anaongea kwanza, na akaanza kuongea ile the gospel which was very hard to them. They were 72. Vile Yesu alianza kuongea ile maneno ngumu ngumu, wakaenda wakabaki 12. What made these people run away? Jesus began talking about many things, including in the last days where we are. Alikuwa kama naenda in the book of like 24 Matthew, the Bible talks about the things that are going to happen before the end will happen. Then the disciples came in secret. He told them, he warned them, be careful. Even if you have received me, even if I've given you the peace, but the world where you are living in, this is not the place where you're supposed to be for eternity. Aliwaambia hii nchi ama ulimwengu inaenda kufika mwisho yake. He told them, but we are in the generation whereby when you tune even the radio stations, when you tune even the TV stations, let me tell you, even right now, watu wanahubiri watu waweze kupata baraka. Wanahubiri watu yani vile walirogwa, vile wamefungwa. That is very good, but they have gone so much. They have gone beyond what the Bible tells us to do. Let me tell you, hata Yesu mwenyewe tulimuona alikuwa anafanya miujiza, lakini miujiza it was not the main topic. Even healing people. Yesu alikuwa anaenda mahali anaenda, Alikuwa anafanyia miujiza. In our generation, in LCC, this is the gospel that Ben has. We need to align everything. Tunataka turudi kwa line. Tunataka tuanze kuhubiri ile mahubiri ile ngumu ngumu. Yaani mtu hata kama anajipatikana ndani ya maisha ngumu, asitoke ndani ya wokovu kwa juu amelala njaa. Watu wengi wakujangi kwa kanisa kwa juu mtoto wake mgonjwa. Watu wakujangi kanisa sasa wameenda. Ile watu wenye tunaenda huko kuhubiri, most of them they were once in the church. They were in the church, but when they saw that there was no one planning for them, they were just telling them, Yesu anarudi na kaa hapo tu hivyo, Yesu atakushughulikia. Sasa kwa kanisa tunafanya hivyo. Dunia inafundisha watu wao, inafundisha watu kufanya kazi. Dunia iko na system ile yenye wanatumia kufunza watu, and reaching at the point that even as the church, instead of also putting there the system of allowing those people to come in our systems to support the kingdom, instead sisi sasa tunatembea kama tuna base juu ya system ya ulimwengu. Now I'm asking you, sasa sisi tutafika hiyo kiwango ya kusaidia watu wetu lini? Tutafika hiyo kiwango lini? Kwa juu kama tunasema tuende vile tulipata hizi vitu, let me tell you, there is no way we are going to preach the gospel to people. Hii injili yenye tunasema tuhubiri, wamesikia injili. Watu wanasikia radio stations, watu wanasikia, wanatazama TV, watu wanatazama hizo internet, they have seen. There is nothing that you don't, that you will tell those people the gospel that they have never heard. Hata wamefika hiyo kiwango ya kuwa kama wanafanya nini, wanafanya comedian. They do comedy in preaching. Wanasema pasa, wanahubiri, wanasema fire, fire, fire. They do the same like us, even more than us in the church. So this is what I wanted us to, as at least to put in our mind. Hii ndio wazee kitu yenye nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba sasa kanisa tuingize sasa LCC hii kitu. Nilikuwa na kitu yenye nilikuwa nimeandika hapa 20 years plan ndani yangu. Na inasema 20 year plan how to restore our position of kingship in the body of Christ. We watu wa ulimwengu, they were not supposed to lead us. No. They doesn't know where they are taking us. It is with the church that we know where we are taking people. But now we are just ignorant. Now this is the thing, some of the things that I had written. Number one, by calling together the body of Christ under to show it the vision of the church, both the new and the old believers, which is heavenly kingdom. That is number one. Mwili wa Kristo. Sasa tuwachana kanisa zile. Na hii ndio kitu most of the time nataka kuongea. Most of the time I talk with the bishop. I want him us to begin with gospel, with world gospel churches. Vile Mungu anamuinua. These are some of the things that we want to unite. We want these churches to at least have something that unites us. We want something. Number two, number one, I said we need to show the vision. Number two, having a clear plan or strategy how to run this organization or our ministries. Have you seen? Having one man's company, which is that company that we shall put there the name. The name that is going to unite us. Hii kitu yenye naongelea, kama unaenda kwa kitabu ya the book of Acts chapter number 2, utapata the old church. Hii watu walikuwa pamoja. Walikuwa pamoja. Na Biblia inasema kwa juu walikuwa pamoja. Na unajua all the time tunasanyika. Tunakuanga na watu wale wako na maisha mzuri, na tunakuwa na watu wale wa maskini. Let me tell you, the Bible says wale walikuwa na vitu zao waliziuza wakaweza kuwa kama wanapatia hii wa masikini. All the people, all the body of Christ during that time, all of them, they were rich. They were rich.
It is very possible all of us people of LCC, inawezekana sisi wote kukuwa watajiri hapa. Hallelujah. Wangapi nasema hiyo inawezekana? It is very possible. Only when we determine and say all of us we are going to be rich. Hapo ndio ile kili inasema sasa tutafanyaje? That is how that thing will come. But without knowing that, this one will not come. We need to see how we can do things, not just praying, not just preaching. We need to do something. Number, just because of time, we need also to have the plan. For example, wacha tuseme, for example, nilikuwa na Mungu alikuwa amenipatia nchi level operating on that level of a country. Now, sasa tunahubiri aje? This is what I ask even the Body of Christ. Ni kweli. Sasa tunahubiri aje hii Kenya mzima kama situna strategy? Situjui watu wale wameokoka wako wangapi? Kenya yuko na watu wangapi? Bidii. Na kwa juzi sisi watu situna hiyo strategy hiyo. Hiyo ndio naona kwa kanisa hata hapa vile nawaangalia. We have many watu elder, tuko na watu hapa wahubiri hapa. Hata wengine wajawahi simama hapa. I see them. You are just wasted here. Just because we are just waiting to stand on this pulpit. You people, we need to feed this church here. Hii viketi viko vingapi? How many of you, when you know the chairs of this church, apart from the elders, how many of you? Ni viketi vingapi? Sasa huwezi kuhubiri mtu ama kuzungumza na mtu kuja kwa kanisa kama hujajua hata viketi viko vingapi. You will never know until you know what you're supposed to do. So the body of Christ, the truth in Kenya, if you want to preach the gospel to all the people, let's first of all understand how many people are here in Kenya. How many people are born again? And how are we going to preach all unto all those other Kenyans who have not given their lives to Jesus? That is the strategy. But if we don't have that one, hii yenye tunasema wacha tupate 10 million tuende tuhubiri huko nje. Let me tell you, utafika huko watu watatu waokoke. Watatu. Hiyo watatu wameokoka, kama wamekusaidia watakuja kwa kanisa. Kama sio hivyo wataenda. So at least if you had a strategy, hiyo strategy inaweza kutuambia sasa we shall not carry 10 million tuchukue nje. Hii 10 million tunaenda kushika hii watu ya kanisa hapa. Shika 100,000, tunataka binafsi za watu 5. Hata mimi kama na hallelujah. Badili ya kuchukua huko ama 10 million, wewe nipatie hata 10,000. Mimi nitafanya bidii hiyo siku. Praise be to the living God. Hiyo ni strategy nyingine. Si ni hivyo? Lakini kama wewe unakaa ama sasa sisi peke yetu tuseme wacha tuende tu crusade tuweke ama pesa ngapi itaenda, we are doing good, but there is another way that we can do it. So please, brothers and sisters, inamaanisha tukuwe na strategy vile tunafaa kuhubiri ama kufanya kazi ndani ya hii ufalme ya mbinguni. Haleluya. Sasa waandika hivi. Injili yangu ilikuwa inasema use a blessing, work for your heavenly reward. Now what is a blessing? A blessing is typically understood as a positive favor or approval or benefit. Often a believer come from a divine or spiritual source. Sasa vile nilikuwa nasema leo, nilikuwa si, I was not teaching, I was just preaching. Nilikuwa nasema ujumbe wangu siku ya leo, nilikuwa nasema tutumie baraka tuweze kukua kama tunafanyia our heavenly reward. This is what I want all of us to understand, my brothers and sisters. Thank you, Brian. Baraka tumeona. Baraka ni hizo vitu Mungu anapeana mtu. Ni hizo vitu Mungu anakubariki nazo na unakuwa nazo kufika hiyo kiwango. Kama Wanalia, wewe ulii kwa juu uko na abundance. That is a blessing. Now when I talk about the blessing, the blessing begins with your life. That's the reason why the Bible says that the blessing of the Lord, he adds no sorrow. That means when he gives you, anakupatia gari, anakupatia pesa, anakupatia mashamba, anakupatia nguo zote, anakupatia kila kitu chochote. Hizo vitu anazikupatia kwa juu ako na reason. Ako na reason kwa juu ya nini anazikupatia hizo vitu. Kwa juu, kumbuka baraka sio wewe mtu peke yake ndio unakuwa na baraka, hata watu wa dunia wako na baraka. There are people outside there who are even more blessed, like more than even us. Okay, tuko na wale wanaiba. There are those ones who steal. There are those ones who kill. There are those ones who do usherati to get the blessings. That's the reason why you see that our blessing is different, that he adds no sorrow. That's the reason why you see when you are blessed by the Lord and you are not well, you're sick, we are going to pray. Hiyo ndio kitu nataka, kitu ya kwanza iondoke, itoke ndani ya maisha yako, yani uweze kuenjoy hizo baraka zako. Haleluya! Unafaa kuenjoy baraka zako, unafaa kuenjoy gari kama uko na maisha mzuri, unafaa kuenjoy mume wako ama mke wako kama uko na maisha mzuri, unafaa kuenjoy wazukuu wako kama uko na maisha mzuri. Unafaa. That is your portion as a child of God. But let me tell you, my gospel is saying, use a blessing to work for your heavenly reward. Sisi tofauti yetu na watu wa ulimwengu ni hii. When God blesses us, he wants you to become a blessing to the church. That is the difference between a person who is blessed, someone who is born again, and someone who is not born again. Wale watu wa ulimwengu kama anabarikiwa, ha. Those people of the world, those people who are having money, they are having everything. Most especially kama ni wa jirani yako. Wengine wanakuwa ndani ya kanisa kama wajaokoka, wanafanya kona kona na wametajirika, wako ndani ya kanisani. Let me tell you, ndio naona naombeanga watu wengi, inasema kama Mungu hajakubariki, uomba, uomba. Kama vimekataa, funga, funga. Biblia inasema iko vitu zingine ziwezi kuondoka, lakini kama umefunga zitaondoka. Usiangalie jirani yako, kwa juu wengi nimeshawaona ili 18 years that have been in the church. Let me tell you, watu wanatoka ndani ya church wanaenda wanafanya hizo vitu, hata kama wewe uweza hata kuelewa. Even if someone tells you your child do this, your husband, your wife does this, you will not believe. Utakubali, utakubali. Sasa wewe unakuja, Mungu anataka kupatia next week, kwa jua atakupatia hii week, unaanza kucomplain. Wengine wanatoka ndani ya kanisa kwa jua amebariki ule mwingine, wewe hajakubariki. Who told you? Who told you that he is the one who blessed this one? Who told you? God has your blessing. You have to pray. You have to fast. He's going to give it to you because it is part of you. But when he blesses you, wale wa ulimwengu wanatumia to make you have envy. Upate hiyo wivu. Wanataka upate hiyo wivu. Hiyo ni watu ya dunia. Wacha ninunue gari niwaonyeshe. Wacha nipitie kwa ile barabara ile ya vumbi niwaonyeshe. Those are the people of the world. Wacha nipate ule mume ampendi na anataka apate ule mume anafanana vizuri. Anafanana vizuri so that kama anatembea anataka atembee na yeye kwa ji anafanana vizuri. Na ako sasa na wengine sasa 10. Mbinguni hamjui. Wewe ndio naona ako na mume mzuri ama mke mzuri, lakini mbinguni kama inamuona, inaona mtu ule anatembea uchi. So that's the reason why you see some of us, God has not been, He has not blessed us. Do you know why? It is just because tulikuwa sasa hii watu wa ulimwengu. We are here but we are jealous. There are certain things that God told me I have to do them. Niliongea na mzee mmoja, alichukua mama yangu, alitoka mama vile alitoka kwa baba huyu akaoleka kwa huyu mzee. Huyu mzee alikuwa na pesa. Nikaambia mzee, iko kitu ndani yangu. I feel like God is telling me, let's do you know why? God blessed him. Instead of using it to work for his heavenly reward, he used it to see that he show off. Mimi ndio nashinda. Mimi ndio, mimi ndio, mimi ndio. Hata kama kwa church iko pesa yenye alikuwa anatoa, anatoa ile, huko kwetu tuko na 200 ya coin, anashika 200. Umepata millions of money, tumeziona ziko kwa sanduku yako, unaenda unatoa coin unapatia beni, unatoa 50 50, hii ni 1000 1020 bob huko hii. Sasa anatoa ama 500, that is something like 70 bob. He's having a lot of money, but he's taking to church. He's doing nothing in the kingdom of God. God allowed him to go. Hata kufika siku ya leo sijakubali kama huyo mzee amekufa. Kwa ajili he was a tough man. Every person used to fear him. Police station is not Joseph Kuloba knows him. They knew him, even the government knew him. Because alifika hata kiwango akafungua ghost schools, they were not there. Sasa akasema hii ni shule, akaenda akashikana watu ya district. Sasa wale wana pesa kama inakuja, sasa huyu mzee anatafuta wa kijana, unaenda kwa bank unatoa sasa, wewe teacher umetoa loan ya milioni 1, sasa wewe yenye umetoa anakupatia 100,000, 900,000 zake. Hiyo kiti ilikuwa inauma watu sana, wakamshika na kwa jua alikuwa na chain ya watu wengi, alifanya akatoka. Hata kama alitoka na hajaweza kutoka ndani ya kamba ya ile Mungu vile alimuacha. Mzee alikufa vibaya. What am I meaning? Wengine kwa sisi Mungu alikuwa amechelewa kutubariki. Kwa juu alikuwa anataka usikie ujumbe hii. Mungu kama anakubariki, anataka uangalie around you. Look around you. Who is in need? Mungu anazungumza nawe aje? Anazungumza nawe aje? Ningekuwa nimepata kazi na Mungu aliniambia ile kitu iko ndani yako. Kama unasema uende ufanye kazi, nitakupatia rewards ama baraka za kufanya kazi. Lakini kama unakuja ukwa kama unanitumikia, I will use people to bless you. I have stood with many churches. I have stood with many churches. I have stood with many people. I swear upon the living God. Na mtu unampata kama ako chini, kanisa iko chini, inafika kiwango kama kitu imegeuka. No one blesses me. They are there, there are so many. And this is what makes me cry most of the time. Why, God? Why? Are you not talking with those people? When I came here, let me tell you, I thank God for Bishop. Bishop amesimama na mimi. Hiyo ndio confirm, ishara kunionyesha ni kweli Mungu yeye ndiye alinena na mimi. Kusema simama uhubiri. I've seen here Bishop at times I'm just there like this, says check on your phone. Enda ununulie mtoto ama nini? Enda ununulie ama bibi yako ama nini? Enda atisa angalia kama sijajua. I was about to quit. By the time I came here, nilikuwa hapa miaka 3 kama nimeketi, mnajua vizuri. Nilitoroka kwa kanisa, iko kanisa ya sister yangu hapa chini. Niliwapata kama wako chini. Vile nilifika hapo, Mungu akawabariki wakafika kiwango ya juu. Na ni mke wangu alipata mimba kwenda kwa hospitali. Watu wamejaa kwa kanisa, kumbuka, kwa juu ya Beni. Sasa mke akaenda kwa nini kwa hospitali, wakamchukua kwa ICU huyo. Vile alifika huko sina mia hata mia. Na huku Kenya I'm still a visitor. Najaribu hii, watu wengine wanasema sisi tulikupatia nyumba na mali pa kuanza. Sasa wewe mwenyewe jua. Nikajaribu kwenda kwa kanisa. Sasa nikaongea na pastor nikasema kama wameshindwa kuongea nao, wacha nipatie mimi chance niwakumbushe.
Unajua sisi wanadamu tunasahau, niwakumbushe at least wanisaidie. Kama huyu ako hospitali Pumwani for one week ako huko na wamefungia huko, sijui ako aje kwa juu simu walikataa mtu kuingia, she was alone. After one week akanipigia simu akasema wamesema wananichukua kwa theater kunifanya operation. Sasa wanachukua mtu kwa operation. Number one, I've not seen her. Number two, I don't have even a single money. And God told me, stand and preach. I will talk with the people to bless you. Wale watu wamekataa. Iko kanisa ingine nilifungua, ule alikuja akasema Mungu amesema wewe ukuwe babangu ya kiroho. Tukaenda na yeye. Kuenda kwake, he also never helped me. He has a church there. Now I thank God. I prayed unto God. I called unto God. Nikasema wanadamu wameshindwa kunisaidia, wewe ndio unafaa unisaidie. She called me in the morning that I'm going into the theater. I said, God, she will not go in the theater. In the evening, they called me that amezaa. Amezaa bila kumfanya operation. Sasa shetani akasema hiyo amepona. Akaenda kwa mtoto for one more week on oxygen. Nakumbuka wajaniambia pesa ngapi naenda kulipa. Na sina mtu. At least if I was to be like here, at least ningeenda at least kwa mtu sasa elder Jenga kusema elder, mimi ni mtoto wa hapa, hakuna mtu yenye anaweza kulilia na nisaidie. Na wale watu vile nilioangalia nikaona hapa hakuna msaada hapa. Naona after one week, after one week na sijaona mtoto wanamweka huko. Na nashangaa hapa Kenya. Nashukuru ni ukweli, tuombee Kenya hii. Tuombe hii maombi inasaidia kwa juu. Sisi ni masikini. Mtoto wako wamechukua watoto wako kwa nini kwa room huko. Watoto sasa 100. Hakuna mzazi anaenda huko. Hata wako ako huko. Kumbuka kama mtoto bado ako mtoto, wote wanafanana. Si ni hivyo wa mama? Mimi nasema naonekana saa nyingine wanageuzanga wanapatia. Chukua huyu mtoto. Hallelujah. No, kama sio daktari ule yenye ameokoka ule aone kama mtoto wake ule ako na pesa. Waka amekufa. Alafu huyo ako na uhai sana atampatia sio. Rudisha huko huyu. Hallelujah. I'm meaning that, my brothers and sisters, there are people who are passing in very great pain, but just because they need your help. That's the reason why you see that I'm here to tell you that use everything that God has given you to work for your heavenly reward. Now, this is what I'm finishing with. Amen. I'm finishing with this one here. During that time when Jesus is going to come, nataka wengi kwa sisi tujue hii vizuri, kwa juu situjui. Biblia inasema anaenda kuja to die. He is going to demand. We are going to be giving the accountability of everything that we were given. This is what the Bible says in the book of, let's go in the book of Romans chapter number 14 and verse 12. If there is someone who is there, my wife, you can give her. O'Brien, I want you to read for us this. My brother, I love you so much. Clap for him. Mpigie makofi, anafanya kazi mingi hapa. Amen. Let me tell you, brothers and sisters, as I'm finishing, all of us, we are going to stand before judgment day of Christ. Sasa sisi watu wale tumeokoka, tunaenda kusimama hapo kufanya nini? Reading the book of Romans chapter number 14 and verse 12. What does the Bible say? Anaenda kutudai ile vita alitupatia. Yesu atatudai vitu ile hajatupatia. That means everything that you have, let it be life, let it be money, let it be you know how to pray, let it be how you know how to read the Bible. Let me tell you, that is the accountability that you're going to give out. Romans chapter number 14 and verse 12. You read it for us.
Hallelujah. Romans chapter number 14 and verse 12. Inasema nini hapo?
Romans 14 verse number 12 says, "So then, each of us will give an account of ourselves to God.
Yeah. Umeona? This is what the Bible says. It is born again people. Continue.
Therefore, let us stop passing judgment and on one another. Instead, make up your mind not to put any stumbling block or obstacle in the way of a brother or sister."
Amen. Sasa hapa tunaona, unajua most of the time watu kwa juu wewe umebarikiwa, unaona Ben sasa nimechukua miaka mingi ndani ya church. Sasa wewe unatoa hukumu, unasema kama mimi mtu niliokoka. For example, our sister, she said, I got her, she was my friend before she came to Christ. But according to the way she ministers, let me tell you, she's a bit high. But when God blesses you, sasa usiseme mimi niliokoka nyuma yake, mbele yake. Sasa kama Mungu amenibariki, inaonekana yeye ni mwenye dhambi. Hiyo ndio naona Mungu amekataa kumsaidia. Kama Mungu amekataa kumsaidia, hata na mimi sitamsaidia. Lakini hapa juu Biblia imesema all of us are going to appear before him to give out an accountability. That is what you need to know. Number one. Number two, in the book of Luke chapter number 12. Luke chapter number 12 and verse 48. The story is here. It talks about kama ulipewa kidogo on that day, you're going to be demanded little. If you were given much, you're going to be asked much. Sasa angalia ndani ya maisha yako, ile baraka Mungu amekupatia, amekupatia baraka kidogo ama amekupatia baraka ile kubwa? Look inside your life. Look inside your life. Number 3, in the book of 2 Corinthians, chapter number 5 and verse 10. What does it say? I think that one you can read. 2 Corinthians chapter 5 and verse 10. Nimekuonyesha unafaa kujua kama Mungu amekubariki, ujue umebarikiwa, na kubarikiwa kwako unafaa kukuwa msaada ndani ya kanisani, ama kusikia sauti ya Roho Mtakatifu vile amekuambia kutenda. Kama anasema patia Beni, alafu aanze kuzunguka, uanze kufanya vitu zingine, shida itakuja. Shida itakuja, itoe zote. I've seen people like that. You have many problems. It is not because what God wants to allow problems to come to you, but just because mkono yako itaki kutoa. Hata kama umepata, ulikuwa unataka 10,000. Hata kama umepata 10,000, unaona sasa ni kidogo, unataka 20,000. Hata kama anakupatia 20,000, unaona ni kidogo, unataka ile. Hata kama anakupatia 100 million, kama una hii roho ya kupeana, let me tell you, you will just remain like that. That's the reason why you see that problems remains in our lives. Amen. What does it say, Brian?
2 Corinthians 5 verse 10.
Yes.
For we must all appear before the judgment
For you must all, the Bible says, sisi yote, it is a must, even if you like it or not. Hata kama nakufa saa hii, hata kama nakufa saa hii, maneno ijaisha. All of us, we do what?
will appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us
Aha. To do what? What is due to us?
for the things done while in the body, whether good or bad.
Aha. Have you seen? This is the problem. Are you doing good? Uko mahali yenye unajipatikana where we are not there. Are you doing good? Don't answer me. Are you doing good or you're doing bad? Now this is what the Bible says. All of us, even if you're doing good, even if you're doing bad, we are going to appear before our Creator. Remember, we are going to give an accountability. My last book is in the book of Ecclesiastes, chapter number 12 and verse 14. This is what the Bible, hii ndio kitu yenye naogopa tena. Kwa juu dini zilikuwa Sijatuambia hata hii. Unaona Ecclesiastes chapter number 12 and verse 14. Hiyo ndio nini ya mwisho. Na hii vile namaliza na hii, ninataka vile tunafanya kazi hapa nyumba ya Mungu. Every side that you find yourself, let me tell you my brother, even a cup of tea. Watu hawaitakangi vitu mingi, Rose. Mimi najua, unajua hata wamama yetu walikuwa wanafanya hivyo zamani. Wachana hii kizazi hii. Hiyo watu walikuwa kama mgeni anakuja, kitu ya kwanza ataka uongee, anakupatia kiti. Kaa chini. Na anashughulikia kwanza, atake kusikia umekuja na nini na habari gani, anakupatia chai. Kunywa kwanza. Unamaliza kukunywa ndio anakuuliza ni nini? Ni nini inaendelea? This is what happened in those Old Testament. Lakini saa hii, let me tell you, hiyo watu wenye naona saa ingine sasa they are in good life, they are not. They are not. Iko wengine wanahitaji tu neno tu moja, tu kuongea neno, kusema simama. Don't be discouraged. Don't be discouraged. Even just talking. Just talking. Hallelujah. Brian, hujafika? Unajua hiyo Biblia mzungu ndiye alininunulia kutoka nje. Kutoka nje ilikuja moja hivi from outside, it has everything. Hiyo ni Bible College yenyewe, iko kila kitu ndani yake. Ndio naona saa nyingine hata kwenda kufika mahali ile nini iko, unafaa kutafuta sana. Hallelujah. Inasema aje?
Ecclesiastes 14.
12:14.
For God will bring every deed into judgment,
God ataleta kila tendo yote into judgment,
into judgment, including every hidden thing,
including hizo kitu zimefichwa ndani, zile kitu za kisiri.
whether it is good or evil.
Hata kama ilikuwa mbaya, hata kama ilikuwa mzuri, it is going to come. Inaenda kukuja. Simama juu ya miguu yako. Nataka kuongea na mtu saa hii. The truth is that you have helped many people, na hakuna mtu yenye anakushukuru. Mimi nataka nikuambie, wachana na watu. Watu wanakuanga hivyo, hata kama umewasaidia wawezi kushukuru, lakini Biblia imetuambia hata kama wamekataa kukushukuru, hiyo siku Mungu anaenda kufuta hizo vitu zote, zinaenda kukuja hapo. Nataka nikwambie, hiyo bibi yenye ulisaidia akakuchukia, huyo bwana yenye ulisaidia akakuchukia, let me tell you my brothers and sisters, don't get tired of helping people. Mungu ananena na mtu hapa, anasema usichoke kusaidia watu, hata kama umesaidia wengi na wamekataa kushukuru. Mungu ameandika chini. Inua mikono yako juu.